Unafika nywa kipilipili chako kama kilivyo, unaanza rr, rr, rr. Pasau kwamba kule na penyewe umetoka kupafanyia service kabisa. Unakuwa busy, unavaa tight hilo li jeans linakubana, linalipandisha mpaka juu, mpaka vinani vinachora vinakaa hivi. Nadhani kila mmoja wetu anajua hivi vifaa vinaitwa nini. Sasa kwa wewe ambao huvijui, hivi ni vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kunyoa kwa bibi, makwapani, ndevu, ila sana sana kwa bibi na makwapani. So leo niko hapa kukuelekeza jinsi ya kutumia vifaa hivi kiusahihi, maana na uhakika unakosea. Na ndio maana unapata vipele, unapata weusi na unakuwa na muonekano wa kwa bibi utafikiri nini sijui iliyokaa vibaya. Wakati kwa bibi kunatakiwa kuwa na muonekano smooth. Hata wewe mwenyewe ukijishika, ukijiangalia useme yes, I'm blessed. So leo naenda kukuonesha wewe binti, wewe dada, wewe mama ambaye unasumbuliwa na vipele na weusi kwa bibi na makwapani, jinsi ya kutumia vifaa hivi, na pia nitakwambia njia mbadala ya kutumia kwa ajili ya kuondokana na vipele na weusi kwa bibi. What's up guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Mimi naitwa Dijah na huwa natoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. Usafi wa kwa bibi na usafi wa makwapani ni kitu ambacho ni very very sensitive, na ni kitu ambacho watu wengi, wadada wengi, wamama wengi, mabinti wengi kinawatesa. So cha kwanza kabisa wapenzi, chukulia kama hii ndio sehemu yako ya siri au sehemu yako ambayo ina nywele na unataka kuondoa kwa kutumia shaver. Cha kwanza kabisa unatakiwa ucleanse au usafishe eneo lako kwa kutumia sabuni sahihi. Hakikisha unasafisha eneo lote lenye nywele ili uweze kupata surface nzuri na safi, kuepuka vijidudu na kuepuka kupata infection mbalimbali pale ambapo unanyoa. Cha pili, unatakiwa exfoliate au ufanye scrub sehemu hiyo. Scrub hapa naongelea ni ile hali ya kusugua hiyo sehemu ambayo unaitayarisha kwa ajili ya kwenda kuinyoa. So tu unachukua shaver kama hivi unaanza, hatufanyi hivyo, okay? It's 2025. Mdada, mama, binti, hakikisha unajua hizi step kabla ya kuanza kunyoa kwa bibi, ili unaponyoa nywele zinyoleke vizuri na uweze kuepukana kupata vipele. Kama tunavyojua, vipele vinasababishwa na kuilazimisha nywele kutoka na pia kuifanya nywele iote vibaya kwa ndani. Hiyo ndo tunaita ingrown hair au kile kipele ambacho nakiona baada ya kunyoa. So hakikisha unaiandaa nywele yako ili iwe laini uweze kuja kuinyoa. Step ya tatu ni kuhakikisha una soften nywele zako. Hapa naongelea wale watu ambao wakitaka kwenda kunyoa, yani yeye anaanza kukausha ile sehemu anayotaka kunyoa. Yani hii ndo kwa bibi, right? Unaanza unapakausha, panakuwa pakavu hadi ukikwangua hivi panapukutika. Ha? Alafu eti ndo unasema unaenda kunyoa. Hapo obviously nywele zako zitakuwa bado ziko ngumu, na obviously kama tunavyojua nywele zetu sisi wa Tanzania ni nywele fulani hivi, so hizi ili wigi, okay? So hizi nywele zetu tunazifahamu ni nywele fulani hivi zinajikunja kunja, nywele fulani hivi ngumu ngumu. Kwa hiyo unapoenda kuzilazimisha kuingia ndani ya kifaa chako kama hichi, my dear, my dear, unakuwa unakosea. Hakikisha kabla haujamnyoa bibi, nywele zako ziko moisturized, zina maji maji. Tia maji maji au chukua taulo lenye maji maji, eka pale kwenye zile nywele ili zilainike, okay? Zikilainika, hata kama ni ndefu sana, hebu basi zichane kidogo, Zichane kidogo zilainike, ziwe na mwelekeo mzuri, ujue kabisa nywele zangu mimi zinaota kwenda juu, zinaota kwenda chini, zinaota kwenda pembeni, okay? So tu unafika nywa kipilipili chako kama kilivyo, unaanza rr, rr, rr. Come on. Hebu jipende, jipende, anza kufanya hizi steps kabla hujaenda kunyoa. Kwa hiyo tuko kwenye step ya tatu wapenzi, unaloanisha au unahakikisha sehemu hiyo yenye nywele iko smooth na nywele zako ni laini. Baada ya kufanya yote haya wapenzi, sasa tunakwenda kunyoa kwa bibi au makwapani. Nywele za makwapani hapa siziongelei sana kwa sababu zenyewe zinakuwaga ni nywele laini na zikiwa ngumu sio ngumu sana kama za kwa bibi, okay? Ndio maana tunaongelea sana sana kwa bibi. Kumbuka hii niloshika hapa ni kwa bibi yangu ya illustration. Kwa hiyo sasa twende tukanyoe kwa bibi. Imagine hapa ni kwa bibi kama tulivyokubaliana, okay? Kuna upande huu, kuna upande huu na kuna upande wa hapa juu, okay? Hakikisha unajua nywele zako wewe zinaota kwenda upande gani. Ikiwezekana hebu zichane na kibrashi au hata na kimswaki basi ambacho hutumii. Zichane ujue kama nywele zako zinaota kwenda chini, unyoe kwenda chini. Sio nywele zinaota kwenda chini, wewe unanyoa kwenda juu. Hapana. Hicho kitu hakitakiwi, okay? Kwa hiyo kama nywele zako zinaota kwenda chini, nyoa kwenda chini. Kama nywele zako zinaota kwenda juu, nyoa kwenda juu. Kama nywele zako zinaota kwenda pembeni, unanyoa kwenda pembeni. Nahisi hapo tumeelewana wapenzi. Kwa hiyo hakikisha unajua direction ya nywele zako zinapoota. Kama nywele zako zinaota kwenda chini, utazinyoa kwenda chini. Kwenda pembeni, unanyoa kwenda pembeni, na kwenda juu, unanyoa kwenda juu. Ili usiweze kuilazimisha nywele kutoka, itoke kwa ulaini na pia usipate vipele baada ya kunyoa. Na kingine cha kuzingatia wapenzi, hizi shaver au hivi vifaa vya kunyolea huwa vinaisha makali baada ya kutumia mara mbili tatu. Kwa hiyo kama ukiona kifaa chako kimeisha makali, sio unakuwa unalazimishia, yani mpaka hii ngozi inakuwa inabonyea. Eti ni mdada huyo, mbinti kabisa, ananyoa, analazimishia shaver inaingie kwenye nywele. Alafu baadaye unakuja kulalamika, mbona mimi vipele kwa bibi haviishi jamani? Vitaishaje wakati unanyoa unatumia kiwembe butu na bado unatumia kiwembe butu na bado unalazimishia jamani? Hebu tujipende basi, tujipende kidogo kidogo, okay? Hakikisha wakati unanyoa hichi wembe wako, tuite wembe, wembe wako huu unaupitisha taratibu, softly, na nywele usiilazimishe. Hakikisha ngozi yako haibonyei hivi hivi wakati unanyoa. Hautumii nguvu jamani pale, kwamba hatunyoi nywele za kichwani, okay? Hatunyoi nywele za kichwani. Hata nywele za kichwani zikinyolewa, hebu unaonaga kinyozi anavyofanya? Kuna kinyozi hata mmoja anachukuaga cha kunyolea kile wa kaka, anaingiza hivi kwenye kichwa cha mtu, anafanya hivi. Ingekuwa si hivyo watu wangekuwa wanaumia. Sasa kwa nini kwa bibi tunafanya hivyo wapenzi? Eti unakuta kabisa mtu yuko busy, analazimisha nywele kutoka, utafikiri nywele zimemwambia hazitaki kuondoka. Okay? Emu, let's stop that. Tuache kufanya hivyo kuanzia leo hii. Kwa hiyo binti, mama, dada yoyote ambaye unaenda kunyoa leo hii au siku yoyote, tafadhali hakikisha unafuata step hizi kama ambavyo nimeelekeza. Bado hatujamaliza. Umemaliza kunyoa sasa. What do you do? Unafanya nini baada ya kunyoa? Umemaliza sasa kufuata hizi step zote, unafanya nini ili ufanye ngozi ya pale iwe smooth na iwe nzuri? Cha kwanza kabisa, hakikisha unasuuza kwa maji ambayo sio ya moto sana. Okay? Kama wewe ni mwoga, kuna watu wengine ni waoga wa maji ya baridi. Kama wewe sio mwoga wa maji ya baridi, tumia tu maji ya kawaida ambayo sio ya moto. Ila kama wewe ni mwoga wa maji ya baridi, basi tumia maji ya uvuguvugu ambayo sio ya moto kabisa. Kumbuka ile sehemu tumetoka kuinyoa imepitisha wembe. Kwa hiyo haitakiwi kumwagiwa maji ya moto ili kuepuka irritation. Sasa wewe maliza kunyoa, alafu chukua maji ya moto jimwagie. Utafikiri sijui unasafisha nini hapo zaidi ya nywele. Huh? Girl, girl, please. Hebu usifanye hivyo kuanzia leo, sawa? Wakati unamaliza kunyoa, hakikisha unasuuza na maji ya kawaida au ya baridi. Na baada ya kusuuza, sio unapaacha hivyo sasa. Unaenda tu unapaka mafuta usoni, miguuni, unapasahau kwamba kule na penyewe umetoka kupafanyia service. Hapana, hatufanyi hivyo, okay? Unamaliza kusuuza, unaenda na penyewe unapapaka mafuta, lakini mafuta ambayo unapaka kwa bibi ni tofauti na mafuta ambayo unapaka sehemu zingine za mwili wako, right? Kama hadi leo hauna mafuta ya kupaka kwa bibi kwa ajili ya kufanya ngozi yako iwe smooth na iwe nzuri, hebu tafuta hayo mafuta. Na kama huwezi kutafuta, mimi nimeshawatafutia jamani, ninayo hapa. Kwa hiyo kama unahitaji, Piga simu kupitia namba ambazo unaziona hapo hivyo kwenye screen yako na utaletewa popote ulipo hapa Tanzania kwa shilingi 30,000 tu. Okay? Kwa hiyo baada ya kupaka sasa mafuta, umeshamaliza kupafanyia service, umeshamaliza kunyoa, pameshakuwa fresh, ukijishika mtoto wa kike unateleza. Kinachofuata baada ya hapo, kuna mtu anaenda anavaa suruali inabana. Yaani hiyo hiyo siku ambayo umetoka kunyoa, tumemaliza steps zote, tumefanya vizuri, tume cleanse, tumesafisha, tumenyoa vizuri in all directions. Alafu mtu unamaliza hapo, unaenda unavaa suruali inabana kabisa, unakuwa busy, unavaa li tight hilo li jeans linakubana, linalipandisha mpaka juu, mpaka vinani vinachora vinakaa hivi. Kwa nini? Kwa nini? Wakati umetoka kupafanyia service? Eh? My dear, hakikisha ukitoka kunyoa usivae suruali inayobana the same same day, hiyo hiyo siku ambayo umetoka kunyoa, au usivae chupi inayobana sana. Yaani kama uko nyumbani huko, hebu hata hiyo chupi iweke pembeni kwanza kwa hiyo siku hiyo hiyo moja, okay? Ili uache pale ile ngozi, kumbuka tumetoka kuinyoa, umetoka kuimoisturize, iache ipumue. Yaani ni sawa na mtu umetoka eti kufanya facial ya uso, umepakwa maserum, umefanyiwa microneedling, halafu unakuja unajikandika limaski. My dear, umewahi kuona wapi? Unaambiwa ngozi unatakiwa uiache i breathe, okay? Kwa hiyo ngozi ya huku kwa bibi pia au ngozi ya makwapani, usiende ukavalisha vitu ambavyo vinabana hiyo hiyo siku ambayo umetoka kunyoa. Hii itasababisha pasiwe na mwonekano mzuri. Hii itasababisha kutokea irritation, upate weusi au hata razor bumps au zile vipele baada ya kunyoa. So baada ya kusema haya wapenzi, natumaini tumeelewana. Kwa yeyote atakayehitaji mafuta ya kutoa weusi kwa bibi na makwapani, yanapatikana kwetu kupitia namba ambazo unaziona hapo hivyo kwenye screen yako. Niliwaambia nitawapa njia mbadala badala ya hizi shaver. Na njia mbadala ambayo tutaiongelea hapa wapenzi ni waxing. Kama bado haufahamu maana ya waxing, waxing ni njia ya kuondoa nywele kwa kutumia kitu maalum ambacho kinatoa nywele kuanzia kwenye mizizi. Nimewekea hapa video ya waxing ili uweze kuelewa kitu ambacho nakimaanisha. Kwa hiyo kama unaona una muda na una uwezo wa kufanya waxing, ni vizuri ukafanya hivyo kwa sababu itasaidia uweze kuwa na ngozi nzuri na pia inasaidia nywele iweze kukaa muda mrefu bila kuota, tofauti na kutumia shaver au hivi vifaa hapa. Lakini waxing ni njia ambayo ni very complicated na ni njia ambayo watu wengi sana hatuifahamu bado na watu wengi hatuna access nayo. Watu wengi tunatumia hivi vifaa hapa. Natumai tumeelewana, natumai mtafanyia kazi na natumai tutaendelea kuglow pamoja. Mimi naitwa Dijah, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tukutane kwenye video zijazo. Aya, mkanyoe sasa.